Mwanamke, wewe ni jasiri.
Naam, nikukaribishe tena kwa wakati mwingine. Hii ni Kibandani ndani ya Uhondo TV. Sasa tukitazama vichwa vya habari vya gazeti ambavyo vimeandika habari za michezo pamoja na burudani. Langu jina naitwa Top Score Red Futa, jezi nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles, niko na Omar Hassan mzao nyumbani. Ulikuwa unanilingishia. Sasa hapa lazima nilinge bwana na mimi kwa sababu nimekuja kwenye ulingo ambao unatambulisha namna gani ambavyo mimi ni Top Score. Sasa tutazame vichwa vya habari vya magazeti yaliyoandika habari za michezo pamoja na burudani. Hapa Kibandani kuna gazeti la Sports Extra lenyewe lilikuwa limeandika habari zake. Ishu ya kocha mpya Yanga, Mwambusi afunga mjadala, amchagua kocha wa kufanya naye kazi, mwenyewe afunguka, lakini CAF yazuia mashabiki Simba na Elmerek, Ninja asimulia magumu wanayopitia Yanga. Habari nyingine imeandikwa nika Luis andaliwa kumaliza Elmerek wa Sudani watoa da Gomez ya bado akili yake ipo kwa Yanga. Akili yake ipo kwa Yanga tena kwenye ligi au kwenye nini?
Labda kwenye ligi.
Mbona kwenye kila siku unasikia tu hawa wanajiandaa na Yanga, mara huyu anajiandaa na Yanga, mara amechukua faili lote la Simba, mara. Sasa huyu naye
Labda sasa sanawaza Yanga wako juu yake.
sasa unawaza nini wakati Yanga unadai alama ngapi? Wewe una mechi ngapi za viporo?
Wana mechi tatu Simba.
Sasa kwani hao hawawezi kushinda zote?
Wanashinda zote, unaona mpira gwaride lile basi.
Wameshafungwa. Watu hawataki tena mpira gwaride.
Sasa kuna wengine washaona ile, kwa unajua kumbe Simba ukicheza nao hivi unawamudu.
Kwa hiyo kila mtu atakuwa anakamia.
Sasa kukamia, sio unaenda kucheza, kwani Simba wenyewe hawezi kukamia?
Sasa tunajua kuna kukamia na kukamiwa. Unajua kwa mfano Simba akikamiwa anaweza asiwe na ujanja zaidi.
Yaani Simba na wenyewe
Timu ndogo ikimkamia timu kubwa huwa ni rahisi zaidi timu ndogo kumzuia timu kubwa kupata matokeo.
hivi kwa nini mnasema kukamia? Kwa nini si kwamba cheza kulingana na uwezo?
Wamecheza pale, wamekamia kabisa, unaona kabisa watu wanajitoa mkuku mkuku.
Sasa hivi Simba na wale Prisons nani ana kikosi bora?
Mtu anapeka guu juu. Simba na kikosi bora. Lakini Tanzania Prisons walichokifanya wao, unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sasa kama Simba Simba na wao walishindwa kukamia.
Siku zote kwenye mchezo mmoja ukichanga karata zako vizuri lazima uwini. Kwenye huu mchezo mmoja. Sasa wale karata zao wamezichanga kwenye mchezo mmoja, na ndio maana ndio ambacho kilitokea.
Basi unajua hivi, unajua kama jana wameshinda. Wamecheza na JKT jana wameshinda 1-0.
Najua lakini ninachokizungumzia.
Sasa mnatakiwa mnajua inabidi ifike muda kwamba
Kwa hiyo tunataka kuniamisha kwamba Tanzania Prisons ni timu bora. Kwa namna alivyocheza, unajua timu bora ni timu ambayo ina uwezo wa defense, ina uwezo wa kushambulia pia. Lakini wale nimewaona uwezo wa kushambulia walikuwa hawana, ama ni formation ambazo waliamua kuweza kuzifanya, kwa sababu sikuona wakishambulia mara kwa mara, zaidi walijikita katika kudefense.
Ni mfumo wa mwalimu Shabani Kazumba. Ndio, na ndio maana na ndio
Kwamba bwana tunahakikisha bwana tunapata goli, tukishapata goli tunarudi kuzuia.
kama tu ndio hivyo Luis Miquissone akaja kuharibu shughuli.
Pressure ilizidi, pressure ilikuwa kubwa.
Na hiyo ndio inapelekea Gomez sasa aone anaiwaza Yanga kwa sababu
Ligi ni ngumu.
zile timu za Prisons kama tatu hivi
Kimzuia.
zikimsumbua. Si unaona hapo?
Yanga bado ana nafasi. Afu Yanga wamemtimua kocha, na kocha anayekuja naye anaanza upya, anataka mambo mapya, hatataka tena kufungwa.
Kwa hiyo Mwambusi ndo katafuta kocha eti.
Katafuta kocha kivipi?
Unaona funga mjadala.
Kocha mpya Yanga? Au Mwambusi ndio kocha tayari ambaye ameshamaliza kila kitu kwamba hatutaki tena mwingine.
Namuona Niko Kovazovic.
Bonge la kocha huyu jamaa aliwatesa sana Yanga alipokuja, Township Rollers walikuwa wanapigiwa tu ta ta ta, Yanga hawaelewi.
Yanga wale unajua unajua kuna ile zinapigwa pasi unasema watu wamepoteza. Unajua sindano ukipoteza kwenye mchanga, ushakupoteza sindano kwenye mchanga unaitafuta uioni.
Mzee utaitafuta. Na Yanga ndio walichokuwa wanakitafuta. Yaani mpira ulikuwa unatafutwa, watu wanapiga pembeni, wanarudi nyuma. Shehe, zile pass.
Hatari.
Sasa ule mfumo angalia kule kutafuta.
Likapigwa goli la pili lile. Kwa
Sasa huu mfumo huyu kocha kama akija Yanga, Yanga itakuwa ni hatari.
hiyo nakumbuka ile mechi ilikuwa Machi 6 sijui 2018.
6 mwaka 2018.
Kwa hiyo anakuja
Sema Yanga ile na yenyewe ilikuwa na kikosi kidogo bwana.
kwa hiyo Mwambusi ndo kafunga, Mwambusi na maana ndo kaleta mwalimu.
Inawezekana yeye anamjua kocha ambaye atamfaa kwamba bwana leteni mwalimu wa namna hii.
Wameandika Sport Extra bwana, sio kwamba sisi ndo
Gazeti taarifa hiyo utakutana nayo kwa undani zaidi.
huku
Tugeukie magazeti mengine. Gazeti ya Champion Champion lenyewe hapa leo Jumatatu imeandika ripoti kamili ya maendeleo, Simba yaiacha Yanga mbali, yathibitisha kuwa ni level nyingine, Simba inazidi kukimbia, Yanga waonywa, tulieni.
Watulia nini kwa Yanga?
Watulie, sisi tumewacha mbali wao, sio nafasi yao tena, kwa sababu sisi tumefika mbali zaidi yao.
Yanga waonywa. Yani Yanga waonywa. Sema
Sisi tuwatulie kimaendeleo. Huoni ripoti kamili ya maendeleo?
kwa Yanga.
Yanga wamechelewa kwa maana wameachwa mbali. Sawa.
Haya.
Kwa hiyo watulie. Uongozi wa mabadiliko, kuna Barbara, kuna Msola, kuna Luis, kuna Faridi. Kwenye mabadiliko na uongozi kuna Barbara na Msola. Halafu kwenye usajili kuna Luis na Faridi. Kwenye bajeti kuna Simba, Yanga. Angalia kikite. Unaona kitita sasa hicho.
Alafu
Kwenye kiwango Kagere na Sarpong. Angalia. Sasa angalia namna ambavyo watu wameachwa mbali. Anza kufanisha moja moja. Mchukue Barbara, mfanishe na Msola, mikakati yake. Barbara na muda gani Yanga, na Msola ambaye ni mwenyekiti wa Yanga na muda gani Yanga.
Baba namna gani Yanga?
Simba. Sawa. Haya, mchukue Luis Jose, Miquissone na Faridi.
Ushamhamisha timu.
Hapa
Kwa nini wao wamechagua? Kwa nini hawajamweka hapa Tuisila?
kwa alafu mnatotea wa nje na wa ndani. Kwa nini wamechukua wa nje na wa ndani? Yaani wa nje wamemshindanisha na wa ndani.
Yaani wangemweka hapa, wangemweka mtu mwingine, wangemweka hapa hata au wewe unasemaje?
Ingekuwa nzuri zaidi.
Hamna wao usajili. Sema cheki kwenye hela.
Kwa kitita hapo no, mabilioni na mamilioni.
Huko mwisho vipi kwenye kiwango? Hapo unazungumzaje?
Kagere na Sarpong. Sarpong naye nani bwana? Hapa kwenye moja kati ya sajili ambazo Yanga wamefeli msimu huu ni kwenye usajili wa Sarpong, ndiko wazi.
Sokoni. Kwamba
Sarpong utafanya na Kagere bwana wewe.
kwa Kagere kwenye mzani anakuwa yuko juu.
Kagere yupo juu.
Mfungaji bora mara mbili ligi kuu soka Tanzania bara.
Mabadiliko Yanga, mambo yazidi kunoga. Wakati huu tunaambiwa hivyo, Mgalu apewa mzigo moto mbele ya Emelec, kesho anacheza. Simba fagio la pita, watatu wabakia. Kocha mpya Yanga. Unamwona kuna Hans, kuna wengine hapa ambao wameorozeshwa Nikola Kovačević.
Yuko na Nikola Kovačević.
Tumrudishe Hans.
Kocha wako Kovačević.
Mimi ambaye namkubali hapa ni Hans Van.
Hansi umri, labda Nikola naye yuko vizuri.
Mbinu zinakuwa zinapotea.
Ure we uzee unajua.
Unakutana na timu ambayo ina pressure kubwa sasa hivi.
Haya, tumalizie na mwana
Tumalizie na gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti limeandika Simba wachanga hesabu mapema, Gomez asisitiza lazima kieleweke. Mfaransa rasmi Yanga, Mabusi apewa mpaka mechi ya Simba. Sosha bado yupo sana Man United, siku 380 za maajabu tangu Nchimbi afunge. Arteta aombewa mkwanja asajili. Haya, umeona check Mfaransa rasmi Yanga, Mabusi apewa mpaka mechi ya Simba. Kwa nini mimi kitu ambacho nakataa, kwa nini mikakati mingi ambayo inakuja lazima Simba awepo?
Simba si wanacheza na yani Simba si mechi ya Yanga na Simba ni mechi ya pili kutoka mwisho, maana yake Mwambusi anaweza akaimaliza ligi. Alafu anakuja anaanza msimu ujao.
Kwa hiyo Yanga ndio wamekubaliana hivyo.
Inawezekana.
Inaweza ikawa hivyo. Bwana Ditwa Nchimbi, mambo magumu sana. Prisons na Yanga Jumapili Aprili 4 saa 10 jioni, ligi kuu bara.
Hii itakuwa FA hii.
Hii ni FA bwana, amekosea kuandika. Ni FA. Mimi najua Prisons atamkaribisha Yanga kwenye FA.
Hii hapa atakuwa siku
380 za maajabu tangu Nchimbi afunge. Siku 380 tangu afunge, hajafunga tena mpaka sasa hivi.
tangu afunge. Sawa.
Kuna la ziada?
Mshambuliaji
Mshambuliaji, tulie msajili.
wa Yanga.
Huyu kocha atakayekuja huyu wamwache afanye usajili.
Wewe nchi hata
Afanye usajili kocha, wasifanye viongozi.
wapi? Nani afanya usajili yani?
Si kocha? Kocha si ndo anajua wachezaji wazuri.
Tangu lini? Tangu lini sasa?
Kwani kikosi cha timu ya taifa kinaitwa na TFF?
Huko kwenye vilabu tangu lini yani kocha anafanya usajili yeye?
Watu walishasajili na wakasema tusipochukua ubingwa msimu huu mtuulize sisi kwa usajili tuliofanya.
Yaani unaambiwa hivi timu inasajili bila kocha, ikifanya vibaya anafukuzwa kocha. Hiyo ndio Tanzania.
Hii ndio nchi kwenye soka la vilabu bwana, mambo bado magumu kweli kweli. Kwa hiyo tusiwalaumu makocha.
Nafikiri tumemaliza.
Naam, tumemaliza hivyo kutazama vichwa vya habari magazeti ambayo yameweza kuandika habari za michezo na burudani siku ya leo, ikiwa ni Jumatano Machi 15, 2021. Langu jina ni Top Score.
Hivi ni Jumatano, Jumatatu.
Jumatatu Machi 15.
Nimesikia Jumatatu, kumbe mimi nimesikia vibaya.
Basi 15 imenichanganya.
Sawa, tukutane tena wakati mwingine. Langu jina ni Top Score Red Futa. Jina langu namba 7 mgongoni Emmanuel Charles, niko na Omar Hassani mzee wa Dimbani, mzee ambaye ametawala dimba lake. Bwana, tunakutana wapi tena baadaye? Kwenye Uhondo michezoni ama wapi?
Uhondo michezoni saa
Jioni. Sawa, Director Kevin Kimonga ndiye ambaye ameweza kusimama nyuma ya kamera siku ya leo, lakini kwenye upande wa sauti anaitwa Fadhili Komba Fadhili. Kilaka wetu bwana anaendelea kusimama katika eneo tofauti tofauti. Juzi alisimama kwenye kushika kamera, leo amesimama kwenye upande wa sauti, sound engineer.
Huyo ni kiraka. Yaani unaposema kiraka unamaanisha
Na kiraka kweli.
kama kawaida
Kiraka chenyewe kinaziba pancha, kinashona, kinazibwa kwenye nguo, hichi ndo kiraka. Sasa Fadhili Komba yeye ni kiraka kweli kweli.
kabisa mpaka wakati.
Sawa, asante.
Mwanamke simama.